Leo tutapika mandi hapa. Mandi ya nini? Umeshaona hapa mezani kuna kuku. Kwa hiyo hii mandi ni ya kuku. Leo katika kupika hii mandi nitatengeneza na sauce mbili pembeni. Moja itakuwa ni sauce ya embe ama mangoes, na nyingine itakuwa ni pickles ama tuseme kwamba tushazoeaga mbilimbi zile za mbilimbi, lakini leo tunatengeneza pickles za vitunguu. Nzuri sana ukiwa unakula chochote kile. Hivyo basi kwenye pishi letu zima hili la mandi tutakuwa tuna mchele wa basmati, tutakuwa tuna malimao, tutakuwa tuna vitunguu hapa. Msitishike sana hivi vitunguu, moja ni kwa ajili ya pickles, nyingine tutapikia mandi. Tutakuwa tuna viungo hapo kama hizo fennel seeds ama tunaziita ni binzari. Tutakuwa tuna chumvi, tutakuwa tuna tomato paste, hiyo chicken masala, paprika, curry powder, vidonge vya supu, bay leaves. Tutakuwa tuna oyster sauce, black pepper, hizi ni chili flakes au pilipili au ukipata zile refu za kijani. Hapa tutakuwa tuna plain yogurt kwa ajili ya kumarinate huyu kuku, kwa sababu mandi tutatumia supu, lakini kuku kama kuku anakuwa yuko kivyake. Tutakuwa tuna pilipili garlic ama kitunguu saumu. Hapa tutakuwa tuna vinegar, nyanya zilizosagwa ambazo hazina maji, unasaga tu nyanya kawaida na hii sukari. Lakini hatutaanza sasa hivi, tutakwenda break fupi, na tukirejea usiondoke, kaa hapo hapo, tutaanza kupika chakula chetu cha leo. Kwa kuanza, tutaanza kutengeneza onion pickles. Tuseme kwamba ni vitunguu, si ndio eh? Kwa tutavaa gloves zangu vizuri kabisa. Na baada ya hapa nitakwenda kuweka maji jikoni, maji kiasi tu kidogo. Na ukishaweka haya maji tutakwenda kuweka vinegar. Tutaweka vinegar kiasi. Kisha tutakwenda kuwasha jiko letu. Hii pickle ni nzuri sana. Una uwezo wa kuitengeneza ukaifunga kwenye jar vizuri, na baada ya hapo ukawa unakula taratibu na vyakula vyako vyovyote vile, ugali, si ndio eh? Kama unataka kula nao ugali, unataka kula nao wali, ni piko moja tamu sana. Ukishaweka maji vinegar, tutakwenda kuweka sukari. Tutaweka sukari vijiko viwili. Stir vizuri kabisa hapa. Na baada ya hapa nitakwenda kuweka kitunguu saumu kidogo tu. Kisha tutakwenda kuweka pilipili manga, lakini tutaweka pilipili manga kavu. Hapa nitaruhusu yachemke, na ikishachemka kabisa tutakwenda hatua inayofuata. Hata sasa hivi tutachukua hii jar. Ukipata jar kama hii ni nzuri kabisa sababu unakuwa na uwezo wa kustore kwa muda mrefu. Kwa ukishachukua jar yako kama hivi, tutakwenda kuchambua vizuri hivi vitunguu. Utakatakata vitunguu vyako slice. Vitunguu vyako hakikisha wakati umevikatakata viwe slice kama hivi, na niwe zile ni zile red onions. Kwa utavi separate vizuri kabisa, viachane achane, na baada ya hapo tutakwenda kuweka kwenye hii jar yetu hapa. Kwa tutavidumbukiza humu vizuri kabisa. Na baada hapa mimi nitaenda kuweka kwenye fridge, ama unaweza ukaweka overnight, alafu itakaa kama wiki hivi. Kwa kila ukiwa unakula unachukua kimoja ama unachukua baadhi unakula navyo. Ni vitamu sana. Ni piko moja ambayo ni nzuri sana. Hasa ukilia mandi ni nzuri maradufu. Kwa tutakwenda kuitengeneza hii leo hapa. Kwa baada ya kuweka vitunguu vyangu kama hivi, mimi leo watu hawawekagi limao, lakini mimi nitaingiza na limao kidogo tu ili inipe na ladha fulani ya ndimu kwa mbali. Na baada ya hapa nitakwenda kusubiria maji yangu yachemke vizuri kiasi, kisha tutakwenda kumimina haya maji humu, na tukishamimina humu haya maji, piko yetu tutaiacha kwenye fridge iweze kuchanganyika ama iwe infused, na baada ya hapo tukija kutumia baadaye inakuwa iko tayari. Niwakumbushe kwamba leo tunatengeneza ama tunapika pishi moja zuri sana linafahamika kama mandi.
Hivyo basi pishi hili letu la mandi huwa linalika sana siku ya Ijumaa, na watu wengi wanaonaga kama mandi ni ngumu sana. Hata mimi mwanzoni nilikuwa naionaga mandi ni pishi moja gumu sana, lakini kumbe ukweli wake sio gumu kiivo kama tunavyolidhania. Kwa nikishaweka maji yangu kama hivi, nitakwenda kufunika hii jar vizuri, na baada ya hapa nitakwenda kuistore kwenye fridge. Kwa hiyo itafanania na hivi, tutaiweka kwenye fridge mpaka pale muda wa kula utakapofika, tutakwenda kuitumia. Kwa tumeshamalizana na onion pickles ama tuseme tusite tambi, yani mimi sijui hata nihitaji kwa Kiswahili, lakini inafahamika sana kama onion pickles. Kwa hatua inayofuata tutakwenda kuanza kupika mandi yetu direct. Kwa nitaweka sufuria langu jikoni vizuri kabisa. Na pia mandi inalikaga sana na mbuzi, lakini ni chochote kile utakacho kipendelea. Mimi mandi yangu ya leo nitaipika ya kuku. Hivyo basi kwenye sufuria yangu tutaanza kwa kuweka siagi. Nitaweka siagi nyingi nyingi kidogo kwa sababu mimi napenda sana harufu ya siagi kwenye chakula. Inakuwa na harufu moja nzuri sana. Kwa tukishaweka siagi yetu kama hivi, tutaiacha hapa iweze kumelt ama kuyeyuka. Kisha baada ya hapa tutakwenda kuweka viungo vikavu. Kwa viungo vikavu vitaanza kupikika pamoja na hii siagi. Unaweza ukatumia viungo vikavu vingi. Unaweza ukaweka mdalasini, ukaweka takataka zote zile viungo vikavu. Lakini mimi leo nitatumia tu hizi fennel seeds ama binzari kiasi. Nitakwenda kuweka jani la bay leaf pamoja na pilipili manga. Bila kusahau tutaweka na vidonge vya supu. Hapa tunatengeneza ile supu ambayo italika na mandi. Nimeweka vidonge vya supu vinne. Tutakoroga vizuri kabisa na kisha nitakwenda kuweka na mdalasini. Tutakwenda kuweka na mdalasini. Kisha baada ya hapa nitakoroga vizuri kabisa na tutakwenda kuweka vitunguu. Nitavipika vitunguu vyangu mpaka vianze kulegea vizuri kabisa. Kisha tutakwenda kuweka maji ama maji pamoja na kuku. Kwa hapa dhumuni ni kwamba mimi nataka hii supu ambayo ni nzuri. Nikishafanya kama hivi, nitakwenda kuweka viungo vyangu vikavu sasa. Baada ya kuweka viungo vya vilivyosagwa, baada ya kuweka viungo vikavu, tutaanza na kuweka hii chicken seasoning ama chicken masala uliokuwa nayo hapo nyumbani. Hivi viungo vyangu vya leo vina chumvi. Hivyo basi kwenye swala zima la chumvi sitaweka chumvi nyingi kwa sababu tayari beef cube ile kidonge cha supu kina chumvi. Hivyo basi sitaweka chumvi nyingi ama naweza nisiweke kabisa, lakini kwa ajili ni wali tutaweka chumvi kiasi. Tutaweka na pilipili pamoja na curry powder. Bila kusahau tutakwenda kuweka kitunguu saumu, nimeweka vijiko viwili. Pia tutakwenda kuweka pilipili manga na oyster sauce. Nimeweka vijiko, tutaweka vitatu. Viungo ni vizuri kwenye chakula kwa sababu vinakupa ladha ambayo ni nzuri sana kwenye chakula chako chochote kile. Kwa ukiwa unapendelea sana kuweka viungo kwenye chakula, utaona yani utaingia kwenye ulimwengu wa chakula, ulimwengu wa viungo. Hutakaa uje upike tena vyakula vyako vyote bila kuweka viungo. Kama unaona tayari hapa vitunguu vyetu vimejaa viungo vizuri kabisa, tutakwenda kuweka sasa yale mapaja yetu ya kuku ambayo tutatumia kwenye tutalia kwenye mandi yetu. Nikishaweka haya mapaja nitahakikisha yanaingia viungo kote, na tutaweka maji ili yaweze kuiva ama kutengeneza ile supu ambayo tunahitaji sisi kwenye pishi hili la mandi. Kwa nikishaweka kama hivi, nitahakikisha nimeyakoroga vizuri kabisa Yatapata vile viungo vyote ambavyo vinahitajika vya mandi. Na kisha baada ya hapa tutaweka maji. Tunaweka haya maji kwa sababu huyu kuku aweze kuiva. Na kisha iva tutamtoa na tutatengeneza marinade yake pembeni, then tutakwenda kumpop kwenye air fryer ili aweze kuiva ama kukamilika zaidi, apate ile rangi ya golden brown ambayo tunaihitaji kwenye hili pishi. Sasa hapa tutaenda kutengeneza marinade ambayo tutakwenda kuipaka juu ya huyu kuku akishatoka. Nitachukua plain yogurt kidogo tu size. Tutakwenda kuweka vitunguu swaumu nako. Baada ya hapa nitakwenda kuweka chicken seasoning yangu ama chicken masala utakapopendelea kuweka. Na baada ya hapa nitaweka paprika. Viungo vile vile ambavyo tumeweka kwenye mandi, tutakwenda kuweka kwenye hii marinade. Tutaweka pilipili pamoja na curry powder. Kwa kumalizia tutakwenda kumalizia na hii oyster sauce. Baada ya kuweka oyster sauce tutakwenda kuweka na sweet chili kiasi, kisha tutaweka na ndimu. Then baada ya hapa marinade yetu ya kupaka juu ya kuku inakuwa ipo tayari. Mimi nitaongeza pamoja na girigirani kwa sababu mimi ni mpenzi sana wa girigirani. Kwa hiyo marinade yetu itakuwa inafanana na hivi. Na kuku wangu nikishamtoa, kwa sababu ni kuku wa kizungu, huwa hatachukua muda sana. Nitakwenda kumpaka hii marinade, alafu tutakwenda kumpop kwenye ama tutakwenda kumweka kwenye air fryer. Kwa nitasogeza karibu air fryer yangu. Sasa hapa tutakwenda kutoa huyu kuku, kupunguza supu kwa ajili ya kwenda kulia mandi, lakini kabla ya kupunguza hii supu tutoe kwanza huyu kuku. Kwa hiyo tutakwenda kumtoa kuku vizuri kabisa. Kama nilivyowaambia pale awali, hatutaweka chumvi kwa sababu vitu vyote ambavyo nimeviweka hapa vina chumvi ndani yake. Kwa hiyo inakupelekea ama itakusababishia kuto kuweka chumvi kwenye chakula chako. Kwa hapa kabla ya kutoa mwingine, nitakwenda kuchukua air fryer yangu vizuri na kwenda kumpaka marinade huyu kuku na kumweka kwenye air fryer aweze kukauka, awe na rangi nzuri kabisa. Tutampaka kila upande, sababu tayari huyu kuku anakuwa amesha kuiva kama unavyoona, ana spill maji kabisa. Kwa hapa kilichobaki ni kwamba ni kwenda tu kumweka kwenye apate kale karangi fulani kazuri ka golden brown. Basi kutatoa na hichi kipande kilichobakia, na baada hapa tutafanya process kama tulivyofanya mara ya kwanza. Tutampaka viungo juu na chini, kisha tutamgeuza vizuri, paka tena upande zote mbili, na kisha tutakwenda kumweka kwenye air fryer kama tulivyofanya kwa huyu wa kwanza. Kwa vile viungo vyangu pia nitakwenda kuvibrush kwa juu hapa. Tunataka tu kale karangi kazuri na ladha. Tutakwenda kuweka kwenye air fryer, na baada ya hapa tutakwenda kuiwasha kwa muda wa dakika 15, Tutaacha aweze kukauka vizuri kabisa. Tutarudi kwenye supu yetu hapa mbele. Hii supu nitakwenda kuiongezea maji kiasi. Baada ya kuiongezea maji, nitakwenda kuweka tomato puree ambayo nimeisaga tu bila kuweka chochote, bila kuweka maji na maana. Tutaweka kama vijiko viwili kama hivi. Na kisha baada ya hapa nitakwenda kuweka pia na tomato paste kiasi tu, sio sana. Baada ya kuweka kama hivi, nitaiacha ichemke vizuri, na ikishachemka vizuri tutakwenda kuitoa supu kidogo pembeni kwa ajili ya kulia mandi yangu vizuri na kwa imiminie ile kwa juu. Alafu tutakwenda kuweka mchele wetu, na mpaka hapo utakuwa tayari umeshafika nusu na robo ya pishi hili la leo la chicken kabsa ama mandi ya kuku.